Mimi naitwa Weraufu Ernest Munisi, ni makamu mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Wafanyabiashara wa Madini Tanzania, TAMIDA. Napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya wafanyabiashara wa madini Tanzania kwa kumshukuru sana Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kikao ambacho tulikifanya Dar es Salaam kwa maana ya wadau wa madini kupitia wachimbaji wadogo pamoja na wafanyabiashara. Kwa ujumla wake ni kwamba Mheshimiwa Rais ametutendea haki kwa sababu alitoa nafasi kwa wadau kutoa hoja zake mbele yake, na amefanya kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea dunia nzima kwa mtu mwenye nafasi kubwa kama rais kukutana na watu wa chini sana, kwa sababu pale kulikuwa na wachimbaji wadogo wale wa nafasi ya chini sana. Tulikuwa tumezoea kwamba wanaongea na wachimbaji wakubwa peke yake, lakini ametoa fursa kwa wachimbaji wadogo kuwasikiliza na kutatua kero zake. Lakini jambo la pili, ninapenda kutoa taarifa kama msemaji mkuu wa wafanyabiashara wa madini Tanzania kwamba kuna taarifa ambayo tumeiona kwenye gazeti fulani ikisema kwamba kuna mfanyabiashara mkubwa wa madini ametekwa Arusha. Kimsingi hiyo taarifa ni taarifa ambayo haijakaa vizuri kwa upande mmoja, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea hatuna taarifa yoyote Tanzania yenye mikoa 36 ambao kuna mfanyabiashara mkubwa ambaye ametekwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni uhakikishie wafanyabiashara wote Tanzania kwamba watu waendelee na shughuli zao kama kawaida, na Arusha watu wanaendelea kununua na kuuza madini, na niwatangazie wafanyabiashara wote hasa wateja wetu kutoka nchi mbalimbali duniani kwa maana Marekani, Japani, Jerumani, Italy na kadhalika, kwamba hakuna utekaji wa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo tunaomba kwamba hayo maneno kama hayo yapuuziwe na wafanyabiashara wote ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa sasa hivi watu wanafanya biashara zao kama kawaida. Yaani kimsingi, unajua kuna habari zingine ambazo inatakiwa tuachie vyombo vya ulinzi na usalama vizungumzie baada ya kufanya uchunguzi wa kina. Kwa sababu hili swala la kuzungumza kwamba utekaji, kwanza hiyo kauli ya utekaji ni kauli ambayo ina mrengo wa kutuharibia sisi biashara zetu, kwa sababu tunafanya biashara na nchi mbalimbali duniani. Hapa tuna wateja wanatoka Marekani, wengine wanatoka Ujerumani, wengine wanatoka China, wengine wanatoka Japani, wengine wanatoka Italy. Kwa mfano, nina booking ya wateja kama wanne, wawili wanatoka Marekani, wengine wanatoka Italy, wengine wanatoka Ujerumani. Sasa wakisikia kauli kama hizi za kuhatarisha usalama wa nchi, ni kauli ambayo ni mbaya. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa juu wa wafanyabiashara wa madini Tanzania tunasema kwamba hiyo kauli tunaweza kusema kwamba kwa vile hatujasikia official katika vyombo vya ulinzi na usalama, hatuwezi kudhibitisha kauli kama hizo. Na ndio maana ninasema kwamba hakuna mfanyabiashara mkubwa ambaye ametekwa. Hatuna taarifa official kama hizo, kwa sababu kauli kama hizo ni kauli mbaya. Na nitoe tu rai kwa wenzetu, ndugu zetu, tunawaheshimu sana wa vyombo vya habari, kabla hawajatoa kauli kama hizo ambazo ni hatari kwa taifa letu, ninaomba wafanye uchunguzi kwa kina, kwa sababu wageni watakaposikia kauli kama hizo ambazo ni za uzushi, ambazo hazina uhakika, ambazo hazijathibitishwa na vyombo vya ulinzi na usalama, tunaweza kuhatarisha biashara na pia tunaweza kuhatarisha amani na utulivu ambayo Tanzania ina sifa ya kuwa na amani na utulivu. Kwa hiyo sipendi sana kulizungumzia hilo kwa sura hiyo, lakini kwa upande wetu si kama wafanyabiashara tunasema kwamba kwa hiyo kauli sio sahihi kuizungumza kwa sababu itahatarisha mambo mengi katika biashara na katika taifa.